Maafisa wa polisi 80,000 wanatarajiwa kufanyiwa ukaguzi na mchujo ili kuratibu utendakazi wao. Ukaguzi huu utaanza hapo kesho, na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohamed, ni mchujo ambao Wakenya wana matumaini utarudisha imani yao katika idara ya usalama.
For the police vetting, it is an all system go. It is no turning back.
Ifikapo kesho itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi ya Kenya kwa maafisa wa polisi wa vyeo vya juu kupitia ukaguzi. Ni ukaguzi ambao wanatarajiwa kutathmini viwango vya ubora na utendakazi wao. Awamu ya kwanza itashuhudia kukaguliwa kwa maafisa wa polisi walio na vyeo vya juu 32 kati ya 220, ikiwemo makamanda wa vitengo mbalimbali vya polisi, maafisa wakuu katika mikoa tofauti, miongoni mwa maafisa wengine.
Je, wana upungufu upi katika utendaji kazi wao? Wana unyonge gani? Je, unyonge huu unaweza kuimarishwa namna gani? Kwa sababu hatuwezi sema kwamba kila afisa anayehudumu ako na kila kitu.
Hata hivyo, ni shughuli ambayo zaidi ya maafisa wa polisi 80,000 wanatarajiwa kukaguliwa na tume ya huduma kwa polisi. Hii ni baada ya tume hiyo na ile ya inspekta mkuu David Kimaiyo kuweka tofauti zao kando katika swala nzima kufuatia mirundiko ya kesi za maafisa wa polisi kuhusika na uhalifu. Hata hivyo, ni swala ambalo limewatia tumbo joto baadhi ya maafisa wa polisi na kuhofia kazi yao.
Kulikuwa na dhana ama hofu ama fikra potofu ya kwamba labda zoezi hili linaashiriwa ama linawalinga maafisa fulani waweze kutolewa kazini ama waweze kuachishwa kazi ama waweze kuadhibiwa. Si zoezi la adhabu hata kidogo, ni zoezi la uboreshaji huduma.
Hapo jana baraza la mawaziri likaidi kuwa haki za kimsingi za maafisa wa polisi zifuatwe, wakipitisha ukaguzi huo wa hapo kesho. Ukaguzi huo utakaochukua miezi 18 utaangazia maadili na masomo ya maafisa hao na pia kuchukua baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi.
Kwa wale ambao kabisa tunaona hawa kulingana na yale ambayo tumeyaona hawezi kuendelea kuhudumu, basi tutaangalia ni jinsi gani hawa kwa vile wamehudumu kwa muda mrefu, na hata kama kuna wale ambao tutawaambia tunawaachisha kazi, kama kuna wale aina hiyo, hatuwezi kuwaacha namna hiyo kwa vile.
Ni shughuli ambayo inatarajiwa kubadili mustakabali wa nchi hii katika utendakazi wa maafisa wa polisi. Hussein Mohamed, KTN Leo.